Mkuu wa Mkoa wa Songwe Jabiri Omar Makame amesema hali ya amani na usalama mkoani Songwe inaendelea kuimarika licha ya changamoto ya tukio la mauaji ya mwalimu lililotokea hivi karibuni. RC Makame ameyasema hayo leo wakati wa ziara ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Patrobas Pascal Katambi ambaye ameanza ziara ya siku 2 mkoani Songwe. Amesema mara baada ya tukio hilo kutokea, jeshi la polisi lilianza operesheni maalumu ya kuwatafuta wahusika ambapo hadi sasa watuhumiwa wanne wamekamatwa huku wengine wakiendelea kusakwa ili wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria.
Mkoa wetu wa Songwe, hali ya utulivu, amani na usalama vimetawala. Waziri, ziko dosari, ilitokea changamoto ya mauaji ya mwalimu ambayo ilitokea kule Songwe, lakini jana tulishirikiana nao katika kuaga, lakini jeshi la polisi walishaanza kuchukua hatua madhubuti kufanya operesheni kuwatafuta wale waliofanya lile tukio. Na hapa ninapozungumza, Mheshimiwa Waziri, kamanda wangu RPC yule pale, tayari watuhumiwa wanne wameshakamatwa na wengine wanaendelea kutafutwa popote walipo na watakamatwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Tunataka mwananchi wa mkoa wa Songwe kila mmoja aishi kwa amani na utulivu, na hatuwezi kuruhusu haki za wengine zinachukuliwa na watu ambao hawana uzalendo kwa taifa letu.
Aidha, amemhakikishia Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya kazi kwa weledi na vitahakikisha wahusika wote wa tukio hilo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kwa hilo Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba vyombo vyako vilivyopo katika mkoa wa Songwe wanafanya kazi nzuri na watafanya kazi hiyo kuwakamata wale wengine waliosalia. Lakini tuna kila sababu ya kushukuru kwa kazi iliyofanyika, lakini kwa kazi ambayo inaendelea kufanyika.
Josephine Geoffrey na hii ni Phinu Media.